We live, baby, we live. Haha. Nice. Welcome everyone. Karibuni. Nilishapokea hello zenu nyingi sana. So sasa hivi tunaendelea tulipoishia. Wi-Fi nilikuwa na change Wi-Fi kwa sababu ya tusipate tatizo tena. Yeah. I see you, Mary. Mary, you are here. I see you. Tunaanza na topic yetu Bongo Flava. Nimekuwa nikifanya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, muda mrefu, miaka 20 almost. Yes. Na nimekuja kupata comments nyingi sana nimepata kwa watu wakiniambia, he, huyu mzee vipi mpaka leo anashikilia game. Jamani, kama ndio hivyo basi mimi nilianza game nikiwa mtoto kweli, nikiwa mtoto sana, wakati maisha yangu ya shuleni mimi pia nilikuwa bado mwanamuziki. So nimejitahidi ku maintain hiyo shule na muziki, shule na muziki, mwisho wa siku nikashindwa, nikafocus na muziki. Kushindwa kwangu sio kwa sababu ya kutokupenda shule. Kushindwa kwangu ilikuwa ni kwa sababu ya kifedha. Kifedha, baba yangu na mama yangu walitengana muda mrefu, na nikawa napata support kutoka kwa mama. No, kwa baba kwanza, lakini baadaye nikaja kupata support kwa mama peke yake, kwa sababu unajua kuna vitu vingi vinaendelea, sisi watoto wadogo tunakuwa hatuelewi katika mahusiano ya wazazi wetu sometimes, au kuna vitu vingine unaweza ukawa unaona lakini unashindwa kujazia. So hiyo ilinipelekea mimi kufocus na mziki nikiwa mdogo sana, miaka 16 sikosei, nilianza kuwa serious katika mziki, lakini kujichanganya changanya nikafanya nyimbo. Kama mnakumbuka na unataka kuprove, angalieni, kuna video moja nilifanya na Queen Darleen, Unanihanda. Ile ndio video yangu ambayo niliweza kufanya nikaonekana ya kwanza nadhani. Nadhani ndio video yangu ya kwanza. Nilikuwa mtoi kweli kweli, mdogo. So ile imenifanya niwepo katika game mpaka leo. Naambiwa mzee. Mzee, lakini nilianza na wazee. Mimi nilianza na wakongwe. Wakongwe ndio walikuwa wakifanya. Aya, mambo gani tena mnanitumia nywele jamani? Kwa hivyo wakongwe ndio walikuwa wakifanya. So kile kitendo cha wao kuniinspire mimi kuingia katika game ya Bongo Flava ndio imenifanya mpaka leo nishikilie, wanasemaga kushikilia bomba usiachie. Mpaka leo bado niko. So kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonipa, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa kunipatia ustamilivu, discipline ambayo nilifunzwa na wazazi wangu. Lakini vile vile mapenzi yangu na mziki ni imekuwa kama mimi ninavyopenda familia yangu. Yaani kwamba mimi nahusiana na mziki haswa haswa. Babu yangu alikuwa mwanamuziki, lakini mama yangu alikuwa anapenda mziki, alinilisisha mziki kwa sababu kila wakati yeye alikuwa akiweka mziki, nyimbo za watu wa zamani, Kanda Bongo Man, kina Pepe Kalle kipindi hicho, miziki kutoka Kongo ndio inasikika kweli kweli yani. Nyimbo za wazee wetu hapa zilikuwa zinapigwa, lakini mara chache sana nilikuwa fan of music ya wazee, ya watu wetu nisemeje, zilipendwa. Mara chache sana, mara nyingine labda nikiwa naamka na kwenda primary na kwenda shule, nasikia asubuhi, muziki unapigwa mpaka una save, mtu unashika muziki. So unaweza ukaona kwamba ni hustling kiasi gani mpaka leo nimefika hapa na understand muziki tofauti tofauti, Na kujikita kwangu katika industry ya mziki nikiwa mdogo sana kumepelekea you guys kunitumia comments zenu za kusema kwamba he, huyu naye yani kama mroho vile, yani huyu naye bado tu. Ubado wangu utakuja, utaendelea kuwepo mpaka mtakapokuwa mmesema labda, yani ubado wangu, labda talent yangu ikiisha nadhani. And I'm glad kwamba you guys mnapenda taste ya mziki wangu naofanya, na ndio kitu ambacho kimenifanya niendelee kuwepo mpaka leo na discipline ambayo niko nayo. Thank you so much. So hilo swali la kwanza ambalo nimekutana nalo sana katika comments nikiposti picha, hey, huyu azeeki. Kuzeeka kunatokana na ni Simba huyo. Kwa hiyo ukituma Simba manake nini? Mtisha. Mimi sijazoea hizi gift za nani za kwenye TikTok. Lakini naona zinaandikwa hapo ni gift. Thank you so much. I'll take it. Nistua kidogo. Kwa yani tunapoendelea ni kwamba safari yangu ya mziki unaendelea na nitaendelea kuwepo ni kwa sababu ya discipline ambayo niko nayo, ukiacha tu mafunzo ya wazazi, lakini kuzingatia ubora wa mziki na mapenzi makubwa kabisa ya mziki ndio yananifanya mimi mpaka leo niendelee kuishi mziki, kusikiza mziki, kupenda mziki na kuwafanyia watu mazuri katika mziki. Mara nyingi tumeweza kupata comments nyingi kwamba Ali umeniimba mimi, Ali natamani ungekuwa umeniimbia mimi. Hizo comments hizo zinamaanisha kwamba watu umewafikia wenye mikasa hiyo, scenarios kama hizo zinawatokea watu. Ndio maana ya kuwa na vision kubwa katika uandishi, vision kubwa katika fikra, ubunifu. Unakufanya mpaka unatengeneza classic songs, kwa mfano Makmuga, Cinderella, Mapenzi yana Run Dunia. Hizo ni moja ya classic songs ambazo zinaendelea kuishi katika maisha ya watu. Na vile vile Dushelele, kuna ujumbe mle ambao una motivate watu ambao wenye kufanya kazi sana, wenye kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu sometimes, wenye kujibidisha katika kazi zao, lakini wanasubiria riski ipatikane. Ila kwa ujumbe unaopatikana katika nyimbo ya Dushelele, it means kwamba hata ufanyaje, mgao wa riski ni Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile hata kama uko katika nafasi ya nyuma huko 100, 1000, utapata tu, lazima riski yako itakapofika itakufikia. Huo ni ujumbe ambao uliwashika watu wengi. Nimeimba, nimeandika mashairi mengi, lakini ujumbe ulikuwa umebeba nyimbo nzima ya Dushelele ni hiyo riski. Hiyo nimeshapata comments nyingi kwamba watu wanafarijika ukisikiza mziki kusema nitapata riski yangu, nafasi yangu ipo. Unasemaga riski mafungu saba, unaelewa vitu kama hizo. So yeah, lakini vile vile nime inspire watu katika wimbo wa Makmuga. Wimbo wa Makmuga ni inspiration song ambayo inasaidia watu kuelewa jinsi gani ya maisha inafikia wakati finali uzeeni. Unapokuwa una kitu you need to invest, unafungua biashara, ili usije ukawa kama Makmuga. Those are the things ambazo nilizungumza katika music ambayo imenifanya nimepata heshima kubwa kwa sababu ya kujali uwepo wa watu, kufikiria vitu ambavyo watu wanapitia, things ambazo zina based on true story. Kama hiyo mapenzi yana dunia, kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi. Mimi pia mmoja wapo. Kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi, nikiwemo. Unajua mtu mwenye wivu it means kwamba ana mapenzi, of course. Ana mapenzi ya hali ya juu, anapenda kweli. Tunatofautiana katika categories za kinyota tu, lakini kiukweli Mapenzi yana Run Dunia pia ni one of the classic songs ambazo niliimbaga, zimenipa heshima kubwa. Alafu vile vile kuna Karim, kuna mtu amenikumbusha Karim, there's Karim. Karim kiukweli focusing yangu lilikuwa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho amenitendea. Nikaimba kwa furaha zote, na hiyo nyimbo alifanyaga Steve White kipindi cha nyuma sana, wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Na mtu kanivalisha kofia hapa. Wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Bendi ilivyokuwa ime take over, music ya dance, wanasemaga music ya dance. Lakini mimi pia nilifarijika, nilihamasika kutengeneza muziki ambao utaendana na mahadhi ya dancing. So nikapitisha ujumbe wangu kupitia style ya muziki wa dance, japokuwa haukuwa wa kuchangamka na kuchezeka, lakini ulikuwa una ujumbe mzito ambao nilimsifia sana Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anatenda maajabu. Unaweza ukawa uko gizani, labda unafanya vitu vyako haviendi, you see, you stuck somewhere, and then suddenly unakutana na wale ambao maybe walikusababisha ustuck hiyo sehemu, wanafurahi, unaelewa, wanafurahia, eh? Wanapofurahia usi respond back, wewe muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama nilivyozungumza kwenye Dushelele, kila mtu ana riziki yake hapa duniani, kuna kitu amekuja kufanya. So hiyo inakufanya uweze kuwa na imani inaongezeka, uwe na hofu na Mwenyezi Mungu na mapenzi pia na Mwenyezi Mungu, sababu ukiishi kwa kadari, ndio tunatakiwa tuishi kwa kadari. Sisi Waislamu tunasema hivyo. Kila jambo linatendeka kwa reason. Ukiwa unafanya kazi yako kwa bidii, ukiwa unafanya jambo lolote ambalo unahitaji lifanikiwe, ukianza na Mwenyezi Mungu, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukamuomba Mwenyezi Mungu akufanikishie jambo lako liende, ukiona amelistakisha halijafanikiwa mpaka unataka kukata tamaa, it means kwamba unataka kumforce Mungu sasa, kwa sababu Mungu anajua right time ya kukupatia hilo jambo unalolitaka. Na watu ambao wanahisi kwamba wakipata, wakiharibikiwa na mambo yao wanakuwa wamekosa, hapana, that's not good. Sometimes ni blessing, kwa sababu kupata ni kukosa. That's why ukipata unasema umepata faida, na ukikosa unasema umepata hasara. So kukosa kwako ni kheri kwako, kwa sababu kuna manusura ambayo inaweza ikawa imepita kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza ulimuomba from the beginning. Kwa hiyo ulivyomuomba, alichokunyima ndiyo kheri yako, kwa sababu amekunusuru na kitu ambacho ungeenda kufanya, labda ungepata, pengine ungetukana majirani zako, mama yako mzazi, ukapata laana, ukaharibikiwa, lakini anakuja kukupa baadaye katika right time. Hii inanikumbusha wakati nahangaika kupata mdhamini wa kunisikiliza na kuniingiza studio, kupata mtu ambaye atakayeona kwamba nina kipaji na kuniingiza studio. Naanza story ya hustling yangu sasa. Stay with me. Nakumbuka miaka ya 2002 hapo nimetoka boarding school. Boarding school. Huko boarding school huko nilipokuwa nikiishi na wanafunzi wenzangu Kirongaya Usangi nimesoma. Mimi nilikuwa one of the youngest student in that school yani. Yeah? Yani nilikuwa mdogo. So unaelewa treatment ambayo mtoto mdogo, mwanafunzi kijana anaweza akapata katika treatment ya watu wa kunibully, lakini kuna wale ambao walikuwa wanani protect, ila namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa, wanasemaga nyota. Siku hizi tunasema nyota, lakini mimi nilipewa ile I don't know how to say it. Nilipewa ile, yani nilikuwa napendeka yani nilipewa ile, sijui how do you say it? Nilikuwa ukiniona yani unanipenda yani, kwa sababu nilikuwa sina shida, wewe mdogo alafu sijaanza mambo mengi, Sina matusi, sina nini, yani sina. Yani nilikuwa niko